Naam, hujambo, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Uchaguzi wa urais wa Marekani, hatimaye Trump ameshinda kinyang'anyiro cha urais na kumshinda Kamala Harris. Watu mbalimbali hususan wafuasi wa Trump walikuwa wanasubiri muda mchache baada ya Trump kuzungumza spichi yake ya kwanza baada ya kushinda. Wafuasi wa Trump walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia kutoka kwa mgombea wao atazungumza kitu gani. Trump amezungumza kutoka makao makuu ya kampeni yake huko Florida muda mfupi baada ya kuibuka mshindi. Lakini kubwa zaidi tutaangalia ni kipi ambacho Trump amekizungumza, lakini kingine ni kwamba uchaguzi wa urais wa Marekani ni moja kati ya chaguzi ambazo zinawakosesha watu usingizi. Watu wanakuwa na hamu ya kutaka kufahamu nani ataibuka mshindi. Marekani ni moja kati ya mataifa ambayo yameikamata dunia sehemu kubwa mno. Yaani uchaguzi wa urais wa Marekani kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema ya kwamba una affect sehemu kubwa ya dunia. Ndio maana watu wengi wanakuwa na hamu ya kufahamu matokeo ya urais wa Marekani, nani anaibuka mshindi. Trump ameibuka mshindi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kushinda kwa Trump mengi anakwenda kutokea. Hakuna uchaguzi duniani ambao unakoseshaga watu usingizi kama uchaguzi wa Marekani. Lakini niseme ya kwamba kushinda kwa Trump, tunafahamu kipindi ambacho Trump alikuwa akifanya mdahalo kipindi cha nyuma. Trump alifanya mdahalo miezi kadhaa iliyopita na rais ambaye anaondoka madarakani Joe Biden. Lakini kubwa, Trump pia alikuwa akimkosoa Joe Biden kwa kushindwa kutatua mizozo mikubwa duniani, akizungumzia vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia akimkosoa Joe Biden ya kwamba alikuwa anamuogopa rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini pia alikuwa anazungumzia migogoro ambayo inaendelea Mashariki ya Kati. Kiufupi ni kwamba siasa za dunia zinaenda kubadilika kwa asilimia fulani. Trump atatatua vipi mgogoro wa Mashariki ya Kati ambao unafukuta na kupanuka? Lakini pia vipi kuhusu Ukraine na Urusi ambapo Kim ameingilia kati? Lakini pia vipi kuhusu vita vya kibiashara na China? Lakini pia vipi kuhusu ushawishi wa Marekani Afrika ambao unaonekana ulishuka kipindi cha utawala wa Joe Biden? Trump amesema amepata ushindi wa ajabu. Donald Trump amewahutubia wafuasi wake, anasema kwamba hii itakuwa ni zama za dhahabu kwa Marekani. Huu ni ushindi mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao utaruhusu kuifanya Marekani kuwa kubwa tena, anaongeza akitumia kauli mbiu yake ya kampeni. Trump ametangaza ushindi ingawa bado hajapata kura rasmi zinazohitajika za wawakilishi maalum wanaopiga kura kumchagua rais, lakini amehutubia baada ya asilimia kubwa ikiwa Trump ameishaichukua na kubaki hatua chache tu Trump kutimiza ile 270. Rais wa zamani Trump kwa sasa ametoa hotuba kwa kundi la wafuasi wake huko West Palm Beach, Florida. Timu yake ilihamisha wanachama kutoka karamu ya watazamaji ya Mar-a-Lago hadi kwenye kituo cha mkutano mapema leo jioni, kulingana na chanzo kinachofahamu swala hilo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini hayo ni maneno ya kwanza ya Trump baada ya kuibuka mshindi. Amehutubia na kusema kwamba huu ni ushindi ambao ni mzuri sana kwa watu wa Marekani ambao utaruhusu kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Na nikukumbushe tu kwamba kwenye kampeni zake alikuwa anazungumza ya kwamba Marekani sasa imekuwa ikiogopa baadhi ya mataifa na kumkosoa Joe Biden, lakini amerejea yeye madarakani, tutegemee kuona makubwa zaidi akiyafanya. Tuachie maoni yako na endelea kwa karibu nasi, mengi zaidi tutakuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi maoni yako ni muhimu zaidi.